Kitu ambacho mimi kimenikera, obvious hata wewe ukisikia lazima utashangaa. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakuwa na kauli chafu, wanakwenda kukomenti mambo ya kijinga katika peji ya Instagram ya mtoto wa Paula ambaye ni Amara. So bana, kuna shabiki mmoja ambaye anaweza kumkera mama Amara, kuweza kumfanya mama Amara ambaye ni Paula kuweza kuchukia baada tu ya shabiki huyo kwenda kukomenti katika peji ya mtoto kuandika mambo ya kijinga, na aliweza kuandika hivi baada tu ya Paula kuweza kumposti mtoto wake vizuri kabisa akiwa anamuonyesha jinsi alivyo, miguu yake na jinsi alivyo kiafya kwa sasa, na amenenepa kweli kweli. So bwana, kuna shabiki aliweza kusema kwamba eti mbona mtoto wa Paula ananenepa hivyo. Umesikia hiyo kauli, eti kwamba mbona mtoto wa Paula ananenepa hivyo. Sasa unataka akonde ama awe kimbaumbao? Ndo shida ya watu baadhi wanakuwa hawana fikra baada tu ya kuweza kutoa maneno mazuri kwa mtoto wanatoa maneno ya kijinga kijinga ambayo yanakuwa hayana mantiki yoyote, hayana ustaarabu, kwenda kumwambia mtoto kwamba eti mbona mtoto wa Paula ananenepa hivyo, kisa tu kuweza kumwona mtoto amenawili vizuri, amependeza, na tunajua kwamba mtoto huyu amezaliwa katika familia nzuri, familia bora na anapata mahitaji yake yote wakati sahihi. Baba na mama wote wanashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumlea mtoto wao huyo mdogo Amara. So bana, habari kubwa ni kuhusiana na shabiki ambaye aliweza kutoa maneno machafu katika peji ya mtoto, kwenda kukomenti ujinga ujinga, kitu ambacho kilimfanya Paula aweze kuchukia kweli kweli na kuweza kuandika ujumbe huu kwamba hataki upuuzi wowote kutoka kwa shabiki. Kama unaona hautaki kumfollow mtoto wake, basi unaweza ukamwunfollow, ukaondoka katika peji yake na usiwe unaona picha zake na video mbalimbali ambazo Paula anakuwa anazishare kwa ajili ya kuweza kumuonyesha mtoto wake. Tunafanyiwe mwanzoni mlikuwa mnamlaumu sana Paula kipindi hicho alipojifungua tu, hakutaka kumweka mtoto wake hadharani na alikuwa akimficha ficha. Sasa hivi ameamua kuweza kumweka hadharani na mashabiki muweze kumuona mtoto mara kwa mara, lakini imeanza mambo ambayo kidogo yanaendelea kumchukiza Paula, baada tu ya shabiki mmoja kuweza kuibuka na kudai kwamba mbona mtoto wa Paula ananepa nenepa ovyo, kisa tu kuweza kumuona amejajaa miguu vizuri, mtoto amenawili, amependeza, ndio na mnaanza kusema kwamba mbona mtoto amenenepa sana. Sasa mnataka akonde ama awe kimbaumbao? Ndio shida ya binadamu, hamna fadhila. Mtoto akinenepa bado mnamsema, mtoto akikonda mtamsema. Jambo hili limeweza kumchukiza sana Paula kwa sababu yeye ndiye mzazi, yeye ndiye mama wa mtoto. Kitendo cha shabiki kwenda kukomenti ujinga katika peji yake kimeweza kumkeresha sana Paula na kuamua kuweza kufunguka ya moyoni kwamba kusema hataki upuuzi wowote kwa shabiki. Kama huwezi kumfollow mtoto wake, unaweza ukaondoka katika peji yake, usiwe unaona kile ambacho Paula atakuwa anakiposti. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea kati ya Paula pamoja na shabiki ambaye alikwenda kucomment ujinga ujinga katika peji ya mtoto, na Paula aliweza kumwashia moto kweli kweli, na kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.